Mungu kunaongeza siku za kuishi. Kumcha Mungu kunaongeza miaka ya kuishi. Kumcha Mungu, ile miaka tuliyokuwa tumezeeka kwa dhambi, baada ya kumcha Mungu basi siku zetu zimeongezeka. Kuishi siku nyingi inawezekana. Kuishi siku nyingi inawezekana. Kuishi siku nyingi zilizojaa baraka na neema inawezekana. Kumcha Bwana kunaongeza siku za kuishi. Hakuna njia nyingine yoyote ambayo inaweza kuongeza siku za kuishi. Hakuna kutafuta fedha ambako kutafuta ambako kunaweza kuongeza siku za kuishi. Hakuna kufanya kazi yoyote ambayo inaweza kuongeza siku za kuishi. Lakini kumcha Mungu kunaongeza miaka ya kuishi duniani. Kunaongeza miaka ya kuishi duniani. Watu wa Mungu, tumche Mungu. Watu wa Mungu, tumtafute Mungu ingali bado anapatikana. Neema yake bado ipo. Neema yake bado ipo. Kushindwa ni kufa. Kushindwa ni kufa. Kama hujafa ujue bado unaweza ukashinda.
Kabisa kabisa
Kushindwa ni kufa.
kabisa.
Kibao kina uwezo kugeuka. Historia inaweza kugeuka. Hakuna hata siku moja kuna mtu aliamini anaweza kuwa mtumishi wa Mungu. Hakuna hata siku moja kuna mtu aliamini Udoni anaweza kuwa mtumishi wa Mungu. Kushindwa ni kufa. Kushindwa ni kufa. Ukiamua kuishi maisha ya kumfuata Kristo, historia yako inabadilika. Ukiamua maisha ya kumfuata wokovu, hata jina lako litabadilika. Jina lako litabadilika. Tulikuwa na majina ya aibu, tulikuwa na majina mabaya, tulikuwa tunaitwa mwanzo mwisho, tulikuwa naitwa dozi kubwa, tulikuwa tumechoka, tumekata tamaa. Lakini tulipochukua maamuzi ya kuishi katika msalaba, habari yetu ikabadilika, habari yangu ikabadilika. Ndio maana nakwambia kuishi siku nyingi kumeshikika mikononi mwako. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu, anasema mbele yako zimewekwa njia mbili, iko njia ya mauti na njia ya uzima. Kwa wewe unachagua niishi katika njia ipi? Unaweza kusema mtumishi wa Mungu na maana wewe utaondoka. Hapana. Biblia inasema utakufa tukiwa na miaka 80, 70 iliyojaa neema na baraka. Umeona wajukuu na watukuu, unalala ukiwa umeshiba siku, unalala ukiwa umeshiba siku, unalala ukiwa umeshiba ubinti mwema, uzee mwema.
Nee.
Nikwambie mtu wa Mungu, wanadamu kifo tunakitafuta. Wanadamu kifo tunakitafuta. Wanadamu wengi kifo na mipango mingi unayofanya, hiyo mipango njia ya kutokeza ni kwenye kifo. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mithali anasema iko njia ionekanayo sawa machoni kwa mtu. Ziko njia nyingi unazozitenda siku ya leo zinaonekana sawa machoni kwako, lakini mwisho wake umebeba aibu, mwisho wake umebeba.